Pole sana kakaangu.
Ya, asante, pole na nyinyi.
Asante sana. Labda unaweza ukaambia Watanzania pamoja na mashabiki wako namna gani ambavyo ulifahamiana na mkurugenzi wa uendeshaji wa EFM marehemu Ssebo.
Nafikiri tasnia ndio imetufanya tufahamiane, hakuna kitu kingine zaidi ya tasnia. Ya, tunafahamiana kupitia tasnia. Alikuwa ni mtangazaji wa TV and radio na sisi ni waimbaji wa muziki, that's why tunafahamiana.
Chege, kipindi wakati uko Manyema Family ndio unaingia kwenye game, wakali mshachia marehemu kina Ssebo alikuwa anatamba sana akiwa East Africa pale, vipindi kama Friday Night Live na vitu kama hivyo. Unakumbuka ni interview gani ulikutana naye ukasema da, huyu jamaa ni mwamba sana? Alikuwa anawatoa sana nishai, kwa maana wasanii wakija vibaya unakutana na swali ambayo unaweza kutoka kwenye leni ukajikuta mwepesi. Labda utuambie vile ambavyo ulikuwa unamfahamu wewe.
Hakuwa anawatoa watu nishai, isipokuwa kila mtu anavyofanya tasnia anafanya kwa namna yake, anatengeneza identity yake, anatengeneza uniqueness yake. Sasa ukimwangalia mtu kama marehemu, unamwangalia mtu kama Salama Jabir, walikuwa wachache watu wa aina hiyo. Sasa vile vitu alivyokuwa anavifanya, unajua kuna watu wakiingia kwenye game wanajiita majina mengi sana. Kuna watu walikuwa wanapenda kujiita, mimi naitwa Washawasha. Unajua Washawasha ni mdudu yule ambaye akikung'ata na kuachia uvimbe uvimbe. Nafikiri yeye ndiye alifaa kuitwa jina hilo kwa sababu ulikuwa ukipata kualikwa pale kwenye kipindi chake unajiangalia kwanza mara mbili mbili. Sisi tuliwahi kualikwa as TMK Wanaume Family, nakumbuka hiyo shot kwenda kwa sababu advertisement zinavyotoka kwamba leo tutakuwapo pale, kile kitu ambacho kinawekwa front page wakati ule magazeti na nini, ilitufanya sisi tusifike kwenye kipindi, lakini haikuwa kitu kibaya, ilikuwa ndio kitu ambacho kinamfanya watu wote wamjue. Vitu alivyokuwa anavifanya ndio vitu ambavyo vilikuwa vinafanya watu wawe excited na yeye. Unaelewa bwana? Kwa hiyo sisi hatukwenda kwa sababu zetu baada ya kuona ile, lakini kwa akili zangu sasa hivi haikuwa kitu kibaya. Ilikuwa ni moja ya kitu ambacho kinaweza kufanya watu waangalie hicho kitu, wawe excited kufuatilia hawa ni kina nani, kwa nini wameandikwa hivi na hivi. Jani lilijaa front page, unajua zile. Sasa wanakuja hawa ambao jani linaonekana pale. Kile kitu sisi hatukukipenda. Lakini sasa ukifikiria ile ndio kitu ambacho kimemfanya alikuwa mkubwa. Sio kwamba anakuja tu njoo ufanye kipindi afu unaenda tena hamna chochote kinachofanya watu wakuongelee, wamuongelee wewe. Doesn't make sense. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya sasa hivi ndio naelewa maana yake ilikuwa nini. Yeah.
Na kukataa kwenu kwenda kwenye ile show baada ya kuona mjani umewekwa kwenye front page kama vile, na nyinyi mkapata wasiwasi, mkaona kwamba kuna maswali ambayo nitakutana nayo labda naweza kutoka kwenye njia. Mlimchukuliaje kwa kipindi kile?
Kwa muda ule tulimchukulia vile ambavyo tulimchukulia na hatukwenda kwenye kipindi, lakini sasa unajua ndio tulikuwa tunaanza game, hatujajua challenge zinakuwaje. Sasa kwa muda huu mimi mtu mzima naelewa zile ni challenge za game. Ili uwe mkubwa unatakiwa upitie mazuri na mabaya. Watu wakuongelee kwa namna zote mbili, hutakiwi kuongelewa kwenye mazuri peke yake, sio? Yeah.
Mara mwisho umekutana na Ssebo, kitu gani ambacho unakikumbuka Chege alikwambia? Kauli yake ya mwisho ambayo ulizungumza naye?
Siwezi kusema mara ya mwisho kwa sababu nilikuwa sio kwamba nakaa miaka 4 5 sionani naye. Naweza nikaonana naye siku 3 4 5 na non stop. Kwa hiyo sina kitu cha mwisho kwamba ilikuwa hivi na hivi, no, sio kweli. Yeah.
Neno lako kubwa kwa msiba huu.
Mungu amweke mahala pema kwa sababu alikuwa mtu wa watu, watu wanampenda, wasanii wanampenda, watangazaji wenzao wanampenda, tasnia ilikuwa inampenda, na naamini cha msingi tutabaki tunamwombea.
Asante.
Pole sana ndugu yangu.